Vipimo vinaonyesha kuwa una ujauzito wa miezi 3. Yeah.
Na ujauzito, dokta?
Yes, una ujauzito Patricia. Lakini pia hii si mara yako ya kwanza wewe kupokea taarifa za ujauzito kwa namna hii. Kulikoni?
No. Niko sawa dokta.
Ha?
Hakuna kitu.
Hapana Patricia. Eh? Unamaanisha kweli hakuna kitu? Na mbona sioni wewe kufurahishwa na hili? Hebu nieleze kuna nini hasa?
Sijali dokta, tutaongea siku nyingine.
Kweli? Okay. Basi ukijisikia tayari kuliongelea hili unaweza kuja.
Ndugu yangu, wakati umetaradadi, muda ushatupa mkono. Ha? Siku hazigandi, ni vinywaji vyenyewe vishakuisha. Kesho nao siku baba, twenzetu.
Ndugu yangu David, wewe kama unataka kuondoka wewe ondoka tu.
Eh.
Mimi leo nataka niondoke na mhudumu huyu hapa.
Baba, mlani shetani kaka. Hebu mlani shetani ndugu yangu. Ujue kesho muda wa kazi lakini. Unakuwa kama mwanafunzi ndugu yangu.
David, usinivuruge kichwa changu ndugu yangu. Nimekwambiaje? Kama wewe unataka kuwahi, wewe nenda ndugu yangu, lakini mimi lazima leo niondoke na Angel, lazima ning'oe mzigo huu. Umesikia ndugu yangu? Hivi wewe unajua mapenzi unayopata kutoka kwa mwanamke? Hatari huyo. Unafurahi eh?
Umesema?
Hatari.
Baba, baba kesho baba.
Haya ndugu yangu. Yaani baby Angel, hey. Yaani leo nataka unipagawishe kuliko siku zote baby.
Baby, wewe tulia tu. Si shule yangu naijua lakini.
Mbona katika leo nakuaminia sana baby. Wewe ni mashine kubwa inayotumia injini ya treni. Hatari, inapasua huku na huku. Raha.
Justin. Justin.
Na afadhali shemeji yangu nimekukuta.
Yes.
Nimekuwa na wasiwasi sana kwani mwenzio simuoni mpaka sasa hivi nyumbani.
Labda nikupe pole sana shemeji. Lakini nikutoe wasiwasi tena, Justin yuko poa. Ila jana tulikuwa tuna kikao na kiliisha muda mbaya. Kwa kweli kwa ule muda kilioisha asingeweza Justin kurudi nyumbani. Alafu kingine cha kushangaza zaidi, simu yake iliisha chaji.
Kikao, simu. Na kwa nini hakuchaji simu? Na ina maana unataka kuniambia kwamba shemeji simu zenu zote zilizima chaji? Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja shemeji yangu. Unajua kwamba Justin ni mume wangu eh?
Yes or no?
Na kila mume anahitaji kujua usalama wa mke wake.
Exactly.
Lakini pia mimi kama mke nahitaji kujua usalama wa mume wangu. Naomba usinifiche, uniambie ukweli. Usinidanganye.
David. Yes. Jackie yuko wapi?
Still bado namalizia kutoa kopi hapa za cash flow.
Okay.
Samahani boss. Samahani. Mimi ni mke wa Justin. Na nafikiri hujawahi kuona hii sura hata siku moja hapa ofisini.
Yeah.
Lakini imenibidi nije kwa sababu nimeingiwa na wasiwasi, mume wangu simuoni mpaka sasa hivi.
Yeah. Okay. Hebu njoo ofisini kwangu mara moja.
Okay, asante.
Ndiyo mama. Mimi ni bosi wa mmeo hapa ofisini na nadhani naweza kukusaidia kwa hilo. Hebu nieleze, mna tatizo gani na mumeo Justin?
Kiukweli bosi, mimi sina tatizo kabisa na mume wangu. Niliingiwa tu na wasiwasi kidogo kwa sababu alikuwa hapatikani na kurudi nyumbani.
Unataka kuniambia kwamba tangu usiku wa jana mpaka sasa hivi bado hapatikani?
Angekuwa anapatikana ningekuja hapa ofisini kufanya nini? Nafikiri sio kawaida yangu mimi kuja hapa ofisini, na nadhani wewe ndio siku ya kwanza kuniona.
Yeah. Unajua unanishangaza sana na unanipa maswali mengi kichwani. Okay. Basi wewe nenda katulie tu nyumbani, hili niachie mimi, nitalifanyia kazi. But if you get any problem concerning your husband, you may meet with me.
Tashukuru sana. Lakini ukiwa unalifanyia kazi, kumbuka kwamba mimi sina tatizo na mume wangu. Na kawaida mume wangu hana matatizo kabisa, na ndio maana nimekuja hapa.
Okay. I will do my best.
Eh? Umefuata nini ofisini kwangu? Nakuulizaje Patricia, umefuata nini ofisini kwangu?
Justin, hujalala nyumbani. Sijakuona toka asubuhi. Sasa hivi unaniuliza nimefuata nini ofisini kwako? Kweli?
Ngoja basi. Kwa hiyo ukaamua huje hapa ofisini kwangu kumtangazia kila mfanyakazi kwamba mimi sijalala nyumbani, si ndio?
Hapana, hapana mume wangu. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Ila
Hakuna mtu yoyote anayejua maisha yangu mimi na wewe. Ila nilikuwa na wasiwasi mume wangu. Alafu pia jana nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana. Kuna kitu nilikuwa nataka kuzungumza nawe.
hapa si mahali pake, tutaongea nyumbani mama. Sawa? Okay, kwaheri.
Vipi David?
Justin.
Kitu gani? Habari yako bosi?
Habari za nyumbani.
Habari za nyumbani. Kwani vipi?
Nina maana habari za nyumbani.
Bosi, hebu ningeomba uniambie kwa kifupi nini maana ya kikao hiki cha dharura?
Maana yangu ni hii. Unajua sisi ni tofauti sana na wanyama. Ingawa kibaiolojia na sisi tunawekwa kundi moja na wanyama. Kwa sababu gani nadhani sisi ni tofauti? Jibu lake ni hili. Tofauti yetu ni kwamba sisi tunaishi kijamii, na jamii huundwa na familia moja moja. Hivyo hata ufanyaji kazi wetu ni kwa maslahi ya kunufaisha jamii na si maslahi binafsi. Sasa nataka nikuulize, kuna maana gani ya kufanya kazi kama wewe unakuwa ni chanzo cha kuiharibu familia? Familia ambayo ikishaharibika inakuja kuiharibu jamii na taifa zima kwa ujumla. Okay. Mimi sina kitu kingine cha kuongea kama huna cha kujibu. Lakini elewa wazi kwamba unafanya kazi si kwa maslahi yako binafsi, ila pia kwa maslahi ya wengine katika familia, kwa kuwapa matunzo na upendo. Unajua tunalipa kodi ili serikali iweze kutumia kodi hizo katika kuimarisha huduma za kijamii. Na ingawa haya yote yanapitia kwako, kama unajidanganya kwamba unafanya kazi ili upate kipato kwa starehe zako, basi nenda kafikirie tena upya.
Ndugu yangu Justin, wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Sasa nilikuwa na ombi moja kama sio wazo. Jioni ya leo ukirudi moja kwa moja uende nyumbani. Usipite sehemu nyingine yoyote ile. Na wala usimuonyeshe Patricia kama kuna tatizo lolote ambalo limetokea. Kwanza uji wako kurudi mapema, yeye ataufurahia. Kwa sababu niseme sharti ujibu kawadhi ndipo itendeke kazi kimsingi. Kwa sababu kazi na ubazazi haitakuwa kazi. Sasa ukimuonyesha hali yoyote dhidi yake inaweza kukuletea ikakuchanganya hata kwenye majambo yako ya kikazi. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo maana yangu kubwa kwamba ulizingatie hili. Hiyo ndio maana yangu kubwa sana.
Habari za jioni mke wangu.
Salama mume wangu. Habari za kazi?
Za kazi ni nzuri tu, lakini mke wangu nahitaji kuzungumza naye kitu kimoja. Mimi nikipenda tu yasahau yote yaliyotokea yale, kwa sababu mimi sioni umuhimu wake wa kuwa na ugomvi kila siku. Nachokihitaji sasa hivi ni kufungua kurasa yetu mpya ya maisha.
Of course mume wangu. Unajua mke wako anapenda sana amani.
Hata mimi mke wangu kwa upande wangu napenda sana amani. Japokuwa kwa kweli sikupenda nilipokuja pale ofisini, lakini nisingependa kuyakumbuka hayo. Maana yake lengo langu kuu ni kwamba ni kufungua kurasa wetu mpya wa maisha.
Mume, ingekuwa ni wewe unataka kuongea na mtu alafu mtu asitokee, ungejisikiaje mume wangu?
Lakini mke wangu, tangu kule ofisini ulikuwa unataka kuzungumza kitu kama hicho. Hebu niambie unahitaji kuzungumza mimi kuhusu nini?
Jana mume wangu nilienda kwa dokta.
Kwa dokta kufanya kitu gani?
Nilienda nikapima ujauzito nikakutana na ujauzito wa miezi 3.
Unasemaje? Yaani umeenda kwa dokta kupimwa na kukutwa na mimba miezi 3. Wewe ni bwege? Ni nani aliyekuambia ushike mimba? Ni nani? Hivi unajua kwamba neno moja tu Patricia linaweza kuharibu siku nzima ya mtu? Hivi ni mara ngapi nimeshakwambia kwamba sitaki kusikia jambo kama hilo? Mara ngapi?
Lakini sasa mume wangu hapo mimi kosa langu lipi jamani? Mimi nimejisikia vibaya, nimeenda kwa dokta, nimepima, nimekuta na ujauzito. Kuna tatizo kwani mume wangu?
Lakini wife, ni mara ngapi nimeshakwambia kwamba sitaki kabisa kusikia jambo kama hilo? Inavyoonekana mwanamke, inavyoonekana kwamba yani hautaki amani irudi ndani ya nyumba hii kwa kuendelea kuniambia upuuzi wako unaniambia huo.
Mume wangu.
Wapo watu kibao wanahangaika kutafuta watoto. Asubuhi, mchana, jioni wanahangaika kwa waganga, hawapati mtoto, hawapati ujauzito. Lakini mimi nimepata, unanigombeza kweli? Ni haki mume wangu? Mume wangu, najua sio kila kitu kizoea mara moja katika maisha, lakini inabidi uvumilivu na pia tujitahidi si kuwa na watoto.
Kimya! Nimekwambia kimya. Umesikia? Alafu inavyoonekana wewe usikii. Nimekwambia mimi sitaki mtoto. Bwege wewe. Na inavyoonekana Patricia, wewe ndiye ambaye hupendi amani ndani ya nyumba hii, si ndivyo? Na kwa staili hiyo, yani hapa amani haipatikani ngo kwa staili hiyo. Umesikia? Nimesema sitaki. Kwani lazima mtoto? Wewe vipi? Bwege nini wewe? Tena nakwambia sitaki, usinifuate kabisa swala la mimba. Sitaki. Nimekwambia. Nalazimisha mimba mimi, mimba.
Just my friend. Semeni mboni zangu kwa hichi ambacho mimi nakiona hapa. Mimi nilifikiri kwamba huu ndio muda pekee wa wewe kuketi chini na mkeo kuweza kumsawisha yale yote yaliyotokea. Hili swala ukilichukulia kawaida linaweza likakuathiri hata katika masuala yako ya kazi. Ha? Hebu niambie kuna nini hasa hapa katika?
David, nadhani uliosema kwamba mzoea nazi Samu haiwezi walikuwa na maana kubwa sana. Na mimi kiukweli kwamba nakwambia David kwamba niko tayari kwa chochote ambacho kitanifika. Yaani bosi ni mtu mzuri sana, mchapa kazi na ni mtu ambaye tumefanya kazi kwa kipindi kirefu sana, lakini katika hili kanikera tena.
Pamoja na kwamba yeye amekukera, lakini mimi nilikuwa nataka nifahamu binafsi kitu gani hasa kinafanya wewe ugombane na mkeo mara kwa mara? Kwa ujasiri uliokuwa nao, hekima na busara na hata ubebedui pia, unashindwa kukaa chini mkayajadili mkayamaliza ukalitatua mara moja ili swala. Usichukulie kawaida, kwa sababu ukichukua kawaida linaweza likakuathiri katika swala zima la kazi.
David, mimi kama katika swala zima la kupoteza kazi, yani mimi siliogopi kabisa. Yaani siwezi kuwa mtumwa wa mwanamke eti kwa sababu kwamba bosi anajua kwamba familia yangu haiko sawa kwa sasa. Siko tayari bwana David katika hilo.
Sasa hili swala ni kulifikiria wewe mara moja, zaidi ya mara tatu pia. Unajua muda mwingine hasira inakuwa hasara.
David, wewe tuendelee kupiga pombe hapo ndugu yangu.
Yes.
Haya masuala mengine haya wewe achana nayo.
Sawa. Pamoja na kwamba tumeongea sana, mimi nilikuwa nataka nifahamu tu, ingawaje si vyema kuyafahamu mambo ya mtu kiundani zaidi.
Tatizo ni moja, kwamba mke wangu Patricia anataka kuzaa kwa haraka haraka sana.
Yes.
Yaani jambo ambalo mimi kwa sasa hivi kweli siko tayari. Mpaka mipango yangu ikamilike, mambo yakae sawa, ndio je mpango mzima wa kuzaa. Si kwa haraka haraka kama anavyotaka yeye.
Justin, sasa hapo kuna tatizo gani? Hili swala si swala la kuliongea tena bila ugomvi wowote.
Ili swala David sio la kuongeleka tena.
Kivipi sasa?
Kashakuwa mjamzito Patricia.
Oh shit.
Sasa kuna kipi tena cha kuzungumza hapa?
Na hapo hakuna.
Justin,
Yes baby.
baby, jana uliondoka bila kuniachia pesa ya matumizi. Kiukweli, nimepata tabu siku nzima baby, sikuwa na hela ya kutumia hata ya chakula.
Angel, mimi sidhani kama una haja kulalamika sana wakati mimi niko hapa. Alafu wewe ni wangu. Yaani wewe ukiwa na mimi jiamini kwamba chochote ambacho nakitaka utakipata kutoka kwa Mr. Justin.
Asante sana mpenzi wangu. Hivi kesho vipi ratiba yako? Kwa sababu mimi nitakuwa off.
Angel, Angel, Angel. Labda nikwambie kitu kimoja Angel. Yaani popote utakapokuwepo na mimi nipo. Yaani najua najisikia furaha sana kuwa na wewe. Yaani kwa jinsi mahaba tunaonipa. Ah, acha bwana utaniua mtoto mimi na raha hizo eh. Yeah.
Baby, usiwe na wasiwasi. Mimi ni wako tu. Hakuna atakaye kupora. Si unajua kwako mimi nimefika.
Kwe. Ah, nalitambua hilo. Kweli waniibia huko. Wale wa
Hamna hata hiyo bana.
Yaani sitolisahau hilo. Sasa bedi, muda wa bedi. Tayari muda wake.
Kwa kuingia ndani, kuvaa, kupendeza na kutoka, si ndio? Kuna maana gani ya kuwa mume na mke huku ndani? Kila siku nikipata mimba ni kutoa, kutoa, kuzaa tutaki, si ndio?
Patricia, vyovyote ufikiriavyo ni sawa tu, lakini kumbuka kwamba mimi ni mume wako. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile unabidi huwe chini yangu, si ndivyo? Na nitachokisema mimi manake ndio amri na ndio msimamo wa maisha ndani ya nyumba hii. Swala la mtoto bado muda ukifika tutapata mtoto.
Justin, kivyovyote vile. Lakini pia mimi nina haki ya kudai haki yangu. Basi kama hutaki mimi nizae, niache nikafanye kazi. Sio kila siku kaa kama pambo, mimi sio maua. Kuna watoto wa kulea humu ndani mpaka mimi nikae tu ndani nikusubiri wewe.
Ah, Patricia, eh? Kwa hiyo na wewe umekuwa kidume, si ndivyo? Nasemaje? Kazi hautafanya na kukaa humu ndani ndio jukumu lako Patricia, hata kama huna watoto.
Lakini Justin, ina maana mimi
Kaa kimya. Kaa hapa nyumbani, sawa? Kaa hapa nyumbani. Na kama unataka kunisikiliza manake wewe ni mwanaume, mimi ni mwanamke.
wewe utakuwa ubabe Justin. Wewe utakuwa ubabe mume wangu. Hata kama ukimuita mtu mwenye akili zake timamu, atasema mimi niko sahihi lakini wewe uko wrong. Mimi nadai haki yangu.
Unatetea haki yako, si ndivyo? Basi mimi nakushauri kitu kimoja tu kwamba ita wanawake wote duniani wakusaidie katika hilo. Ita kutoka China, ita Ubelgiji, ita Marekani, ita Uingereza, wote waite wakusaidie. Umesikia? Lakini na kama kuna mtu anakushauri hivyo, unajua anakudanganya sana Patricia. Anakudanganya. Yes. Usinitumbulie macho mimi wewe. Unanijua? Nipishe nipite. Nakwambia nipishe nipite, nitakulalua. Pisha mwanaume apite wakishoka. Yes. Mwanaume akiongea, anaongea kitu, anamaanisha. No babaishaji hapa. Maneno.
Naomba niache kidogo, nitakupigia baadaye.
Halo?
Bila kupoteza muda shemeji yangu, ni afadhali umefika kuja kunisikiliza. Na matatizo makubwa sana na Justin.
Matatizo gani tena? Au umegombana na Justin?
Ni afadhali ingekuwa ugomvi ningejua ni jinsi gani ya kumaliza. Lakini ugomvi wangu mkubwa mimi na yeye ni kila ninapopata mimba. Amekuwa ni mtu wa kurudi asubuhi, akiingia na kubadilisha nguo na kuondoka. Nimekuwa sina kauli kwake. Yaani ugomvi wangu mimi na yeye ukiisha ni mimi pale ninapotoa mimba. Shemeji yangu, na wewe unaishi na mkeo hivyo?
Pole sana shemeji yangu. Hayo ni matatizo makubwa sana kwa kweli. Sasa unafikiri maana ya ndoa ni ipi hapa kama mtu anapingana na masuala mazima ya kupata mtoto?
Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nilikuwa nikijiuliza. Na ndio maana nikakuita wewe kukuomba ushauri. Pengine labda wewe rafiki yake anaweza kukuelewa na kukusikiliza na kujua ni kitu gani ambacho mimi nimekosea ili niweze kuwa sawa.
Mimi nikupe pole. Lakini hili swala linahitaji subira. Wewe sasa ni lazima ukae naye, uzungumze naye kwa upole na busara. Kwa sababu matatizo ni sehemu ya maisha ya binadamu ya kawaida ya kila siku. Sasa mimi hajaniambia majambo yake. Unadhani kama nitaanza kulizungumza hili swala, yeye atalichukuliaje? Sasa baada ya kupunguza tatizo huenda nikaongeza tatizo likawa kubwa sana. Lakini bado nao nafasi kuwa na subira kimsingi.
Mimi siwezi kuchukua uamuzi wowote kwa sasa. Lakini mimi nataka kujua kosa langu ni lipi hasa mpaka Justin amekuwa hivi.
Umefikiria jambo jema sana kwa kweli. Ni lazima sisi tukae tujue kwa nini Justin anakasirika au anachukia watoto. Kwa sababu huenda kuna kitu ambacho kinazalisha hii tabia. Maana kwa kawaida ilivyo, hususan Mwafrika, baada ya kuoa huwa yuko radhi kulea familia.
hususan watoto.
Sawa shemeji, nitajitahidi kujua kwamba Justin ana tatizo gani, lakini najua kwamba hatutoelewana mpaka mimi nitoe hii mimba ndo tutaweza kukaa chini na kuweza kuzungumza. Lakini pia naumia shemeji, kwa sababu napata dhambi ambayo mimi siitaki. Kuwa kiumbe ambacho hakina hatia shemeji, kila siku, sio chini ya mara moja, ni mara 6 sasa.
Mimi nashukuru sana shemeji, hususan kunikumbuka katika jambo la msingi kama hili. Lakini nikwambie kwamba nitajitahidi kucheza karata yangu ya mwisho ili kuhakikisha naliweza hili swala. Na ukiona imebadilika basi hayo ndio matunda yangu mimi. Asante.
Jackie. Samahani kwa usumbufu. Naomba nikuulize kitu kimoja tu kwamba jana bosi aliongea kitu gani afuje mke wangu hapa?
Jana?
Yes.
Hapana, sijasikia kitu chochote.
Sasa fanya hivi. Mke wangu akija hapa ofisini, naomba uniite haraka sana na hakikisha aongee na mtu yoyote hapa.
Okay, sawa. Nitafanya hivyo.
Fanya hivyo, ni muhimu sana.
Don't worry, Justin. I'll do that, then I'll get back to you, okay?
Okay, fanya hivyo kwa sababu gani? Jackie, mimi sipendi mambo yangu ya kifamilia yafike mpaka hapa ofisini.
Okay, sawa. Nitafanya hivyo.
Okay, kazi njema.
Shosti. Mambo?
Poa, karibu.
Asante.
Napendeza.
Kama kawaida yangu.
Za wapi?
Za hapa hapa tu, kwani vipi?
Za hapa hapa wapi wakati mwenzetu sasa hivi unakuja kwa kubipu tu kama hivyo.
Wala.
Hivi kwanza nataka nikuulize. Unalala wapi? Manake hapa hata ushikiki.
Mwenzenu nina buzi hilo. Yaani ananipenda kuliko chochote. Kwanza yeye ndo hataki mimi nilale hapa ghetto. Mwanzo nipo tunakula kiyoyozi. Maisha si ndo hayo jamani.
Sikiliza. Hata kama yani unatakiwa utujulishe mapema kuliko ni unakurupuka tu kama mziki wa charanga unavyoisha.
Shosti una maneno. Kwanza hapa mimi nilikuwa nimepita tu na mshiko wangu, niende shopping, niende saloon. Bibi wangu sauti apenda kuniona mimi napendeza.
Acha.
Ah, bana, baadaye.
Angel, usiache mbachao kwa msara upitao.
Justin, kuna kitu ambacho kinanizunguka sana kwenye akili yangu, lakini nahisi sitakosea kama nitakuuliza. Jana wakati tunazungumza, kuna jambo ambalo umekuwa umeniambia kwamba Patricia anapenda sana watoto, lakini wewe hupendi tena, hutaki kusikia kabisa hilo swala. Sasa nitaka mimi nijue nini hasa kinafanya wewe usipende wala hutaki kujua hilo swala, na wakati kuna advantage kubwa sana ya wewe kuwa na mtoto, hasa kwa ujana uliokuwa nao.
David, hebu jaribu kuijenga pointi yako vizuri sana ili nikuelewe unamaanisha kitu gani.
Pointi yangu ni hii hapa. Nilitaka nielewe kitu gani hasa kinakufanya wewe uchukie hii hali, na wakati tayari umeniambia mkeo mjamzito.
Sikia David. Yaani hata kama ni rafiki yangu wa damu sana, tena wa karibu, lakini hauna haki ya kudadisi mambo yangu ya ndani. Yaani huku ni kuingilia faragha yangu mimi. David, wewe ni rafiki yangu wa damu sana, lakini nakuomba sana Mr. David, mazungumzo haya yasiendelee.
Lakini kumbuka kwamba ili jambo uliniambia mwenyewe. Nisingefahamu kipi kinaendelea kati yenu kama ungekuwa hujaniambia. Sasa mimi kukuuliza kitu ambacho umeniambia mwenyewe alafu nakuwa nakosea. Sawa.
David,
Yes.
wewe si ni Mswahili
Yes.
na ni Mwafrika pia, na unajua Kiswahili.
Exactly. Kabisa.
Basi ningeomba mazungumzo haya yasiendelee.
Sawa. Sawa. Nikutakie kazi njema.
Nashukuru sana. Karibu.
Takuwa na wewe kwenye moyo sina mali, najuta takuwa na wewe. Sina amani ya mwili jamani, ndoa imekuwa kifungo au ni nini? Taki mtoto kwako ni changamoto, wasema takuwepo wakati ufikapo.
Hello?
Kumbuka kuna moto na uzazi.
Sikiliza mwanamke. Yaani nikirudi tu nyumbani uwe tayari ushaitoa hiyo mimba.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Sasa wewe jifanye jeuri, alafu siitoe hiyo mimba. Nitakufundisha adabu yako. Pumbavu wewe.
Wenzetu na watoto wakijidai, tukitoka mibegi wewe tai, kwani kuitwa baba mama hatufai. Umekumbwa na nini? Hakuna wa kusema baba, hakuna wa kusema, hakuna wa kusema mama, hakuna wa kusema. Uwenze tuna watoto wakijidai, tukitoka mibegi wetai, kwani kuitwa mama baba hatufai.
Nimeshakuelewa unachohitaji. Sasa sina jinsi, inabidi kufanya hivyo tu. Yeah.
Vipi bosi, kuna tatizo?
Yeah, I think like that. Hebu piga namba hii ili upate maelekezo.
Okay.
Na piga simu sasa hivi, sio jambo la kusubiri.
Hamna shida bosi. Okay. Hello?
Justin, kuna mtu ameleta barua yako kutoka posta.
Sikia akifanya hivi kwamba mpe mhudumu wa ofisi apeleke hii barua nyumbani, sawa eh?
Okay.
Mimi na dharura siwezi kushughulikia barua sasa hivi.
Sawa,
Alright.